Habari, welcome again back here. Nataka kusema ile kitu iko kwa akili yangu, ile kitu nafikiria maybe can happen, which I don't know whether it will happen. Nataka kusema ile kitu nafikiria itafanyika. Yaani nasema mind yangu, sijasema hii kitu nitasema hapa ni ukweli, but nataka kusema mind yangu, ile kitu nafikiria itafanyika, hata kama haitafanyika, lakini nataka kusema ile kitu nafikiria itafanyika. Njagi is doing this investigation very well and he started well. But setani pia inatumianga watu vibaya. Even though tunaweza weka shetani mahali shetani hako, lakini tunaita jina ya shetani kwa sababu ya tamaa zetu sisi binadamu. Njagi ameanza ile investigation vizuri sana, lakini naona kama Njagi atarudi hapo behind camera na lale na huyo mama. Na how Njagi will handle this case will determine how anatamani huyu mama. Because I know, according to my experience ya kusoma akili za watu, Njagi will go back behind camera. Kama pale alijua kamera iko na amebehave hivyo, je, kama kamera iko atabehave aje? Manake Margaret doesn't know anything. Hata atashangaa kuona hizo video online, atashangaa. Atashangaa, atashikwa na aibu. Kwani unajua wasichana wengine wanaribia wengine wa tribe yao kabisa. Yaani huyu mwanamke amependa wanaume. Ati nataka cash, hataki M-Pesa. Hey, guy. But kitu ambao muweke kwa akili zenu, kaeni mkijua Njagi is not going to react on this woman venye alireact kwa yule. Is not going to react. Mutaona kesi. Hakuna kitu. Manake Margaret anatafutwa ili tujue kweli zaidi kuhusu hii shamba. Ndio maana hata umeona pale Njagi ame link ya kwamba anasema hakuna shamba. But Margaret didn't take that serious. They end up going to bed. What does that mean? What does that mean? Inamaanisha kusema kweli ile ya maneno, kweli ile ya live live. Njagi amependa huyu Margaret. Margaret, she has already fallen in love with Njagi kwa sababu amesikia mambo ya shamba, mambo ya pesa hapo. Let me tell you, it's going to be very, very shame if Njagi can behave like Tom. Ile Tom ilikuwa dangerous. Kuna vitu zingine unaweza fanya hata kama unafanya investigation, unaweza weka kama some meters. The moment umekaribia karibu na huyu mama, unamshikashika, ni the moment unaleta ile kitu inaitwa usherati karibu na mwili yako. Let me tell you the reality. Umeenda kufanya investigation. Better you talk those sweet words, but you are not, but not touching her. Because touching someone ni kama unamsimamisha. So umeona Grace ameenda pale kwa kitanda ameshachukua leso. Malaya, ubema malaya.
I've never seen someone like this. Njagi, be very careful. Wanawake wanga wanawekanga watu kwa shida. And what I know Njagi atarudi mbele nyuma ya kamera. Maana hata amechukua namba yake, kuna namba yake tayari. This is going to prove us how Njagi will handle this woman's case will prove for you that ya kwamba Njagi anataka huyu mama. Venye sisema je, sisema anamtaka. Tungoje episode ya kesho tuone Njagi how is he going to react with this woman. Akireact na yeye vizuri sawa, akireact zigzag, hapo ndio tutasema Dave, tafuta mtu mwingine akusaidia kufanya hii kazi ya investigation. Mungu akubariki wale wanani watch, Sina Dave. Mungu akubariki kwa kufanya kazi nzuri Njagi, God bless you, but don't be tempted by Satan.